Mambo vipi mtazamaji wa Ranci TV, kama kawaida tunakutana tena katika Ranci Safari, na kama tunavyofahamu Tanzania ni nchi ambayo ina vivutio vingi vya kitalii. Sasa leo Ranci Safari tumefunga safari mpaka katika milima ya Uluguru kujionea maporomoko ya maji na vitu vingine vingi ambavyo vinapatikana katika maporomoko haya. Nikusihi kuwa pamoja nami kunifuatilia mwanzo hadi mwisho ili upate kufahamu vitu vingi zaidi. Mimi ni Joyce Nyangasa na hii ni Ranci TV, usichoke kutufuatilia.
Sawa, huu mto historia yake, manake wazee walikuwa wanautumia sana katika mambo ya mila, kuoga, kuogeshwa watu kwa ajili ya kutoa mikosi. Miaka mingi imetumika, lakini ilikuja kutokea bahati na marehemu Mbaraka Mwinshehe. Wakati maana ukisimama kule mjini kabla ya miti kuziba ziba hapo, kuna sehemu kuna maji yanadondoka poromoko kubwa sana kuliko hili hapa. Liko hapo chini. Sasa ukisimama kule mjini ilikuwa inaonekana wazi. Kwa hiyo Mbaraka Mwinshehe ndio alipoimba wimbo wake kwamba njooni Morogoro mjionee, kama mshawahi kusikia maji yatiririka milimani.
Sasa
Ndio maji hayo yani yule kama tuseme alitutangazia utalii.
watu wengi walikuwa wafahamu kama kuna maporomoko ya maji.
Hawafahamu kama maji hayo nayo yana faida. Lakini baada ya kuimba nyimbo ile imekaa miaka mingi bila kufanya utalii katika maeneo haya. Miaka kama ya 90 na ndio jamaa wa Chirunga, kuna kampuni moja ya Chirunga iko pale hospitali kubwa kwa pembeni hivi. Hawa wanapeleka peleka watalii, hawa ndio walioanzisha kuleta watalii hapa.
Aha.
Wao ndio wakaanza kuja kidogo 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 wanaleta watalii, na sisi sasa ndio tunaona kwamba kumbe tuna kivutio. Sisi wenyewe tulikuwa hatuoni kama kivutio kwa sababu tumezoea
Mlikuwa mnatumia kama hivyo tu kuogeshea watu, kuondoa mikosi na si
kuondoa mikosi, si vitu vingine.
sawa sawa.
Tulikuwa hatutumii kama kivutio kabisa, kwa sababu yale maji sisi tunaona kama cha kawaida kwa sababu tulishazoea. Umeona? Kwa hiyo ndio watu wa Chirunga wale walioleta wageni, walikuwa wanaleta wazungu mara ya kwanza, wazungu, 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 baadaye Waswahili nao wa Tanzania wanakuja, watu wa nchi nyingine nao wanaanza kuja mmoja mmoja, mwisho wake wakawa wageni wengi sana. Yaani hapa palikuwa panakuja wageni katikati hapa wengi sana. Yani hela nyingi sana. Kwanza hata alipokuwa manispaa wanakusanya hapa hela nyingi sana waliingiza. Yaani wageni wengi wanakuja hapa. Na wageni wanaekuja idadi kubwa wanakuja kwa ajili ya kuoga, wengine watoe mikosi, wengine wanakuja na vyombo vyao wanachota maji wanaondoka nayo.
Kwa hiyo kuna wageni ambao wanakuja nao wanaamini kwamba wakioga yale maji inaondoa mikosi.
Watu wengi wanaamini maji haya yanaondoa mikosi.
Nao wanaoamini hao ni kabila la makabila ya Aha.
Sasa makabila mengine mengine, watu wengi sana. Kwa hiyo mtu anapokuja hapo ukimwambia maji hayo asiyaguse, anaona safari yote anakuja kwa sababu aje atoe mikosi. Na wakiondoka wanafanikiwa. Sisi zamani tulikuwa tunatoa mikosi kwa kutambika na kuwaombea. Sasa sijui nao wakija nao nafikiri kwamba wanaomba kimya kimya kwamba maji haya wakiondoka, na kweli wengine wanarudi wanasema, bwana mimi nilikuwa kweli nilikuwa nimesikia lakini nimeamini kwamba haya maji kweli yanatoa mikosi. Ndio kivutio kinachowaleta.
Kwa hiyo inawezekana pia haya maji mpaka sasa hivi inaweza wakayatumia kwa ajili ya kuondoa mikosi, yanatumika mpaka sasa hivi ukiamini.
Mpaka sasa. Mpaka sasa.
Aha.
Mpaka sasa.
Vipi sasa kwa nyewe wenyeji, watalii hawa au wageni ambao wanakuja, mnafaidika vipi nao?
Sisi faida ambayo tunaipata ni kwa mtu mmoja mmoja. Maana nikiwa na biashara yangu nauza, nikiwa kama hivi strawberry, maana hapa wakulima strawberry zaidi wanauza hapa, kama hivi kila mama ntilie hawa wanauza bidhaa zao, ndio faida ambayo inapatikana. Lakini kwa faida ya pesa hatujapata hata senti 5, kwa sababu hata hii barabara unaiona hii tumechimba kwa mikono yetu.
Ndio.
Kutoka kule chini mpaka hapa. Na tumechimba kwa ajili hiyo kwa sababu tulivyoona wageni. Sasa tulivyotaka kwamba sasa tukusanye kwa ajili ya kutengenezea njia, wenzetu manispaa wametutangulia, wameleta mashine yao hapo wakawa wanakusanya.
Aha.
Wamekusanya na walisema kwamba asilimia nyingine zitarudi, haijarudi hata senti 5 ninavyokuambia. Njia hii ndio maana unaiona njia inazidi kuharibika. Watu sasa wamesusa, sisi tulime alafu hela wachukue manispaa inakuwaje?
Aha.
Kwa hiyo sijui kama miezi mingapi ndio manispaa na Bonde Ruvu hawakukaa vizuri, ndio akasema basi kwanza Tusiweke mashine hapa. Mpaka tukakubaliane kule. Maana Bonde Ruvu anasema kwamba maji yasichafuliwe. Na mtu akija anataka ayaguse.
Ndio.
Sasa Bonde Ruvu anasema ukitaka uyaguse chota, nenda pembeni. Maji ni yale yale, lakini sasa mtu imani yeye anataka mpaka aingie mle. Kwa hiyo sasa hivi sasa ndio hawakusanyi hapo.
Kuna malalamiko yoyote labda ambayo mmeyapeleka kwamba mnatumia nguvu zenu kutengeneza barabara kwa ajili ya watalii kuja wapite vizuri na nyie hamfaidiki na chochote?
Manispaa. Tumepeleka sana malalamiko mpaka juzi tulikaa na watu wa Bonde Ruvu, tuliwaita Bonde Ruvu, manispaa na hawa watu wa maji, kamishina wa skauti ambao ndio wameweka vijana wao hapa, tuliwaita hapa, tumeongea sana. Katika kuongea wamesema mbona hela zenu nyinyi zinarudi, asilimia zenu zinarudi kule, hakuna asilimia ambayo imebaki, zote zimerudi, ila nyinyi zikirudi zinakwenda kwenye kata. Kwa hiyo nyinyi kuwauliza viongozi wenu wa kata.
Labda kuanzia waanze kuweka kiingilio kinakuwa ni kiasi gani labda kwa Watanzania na tofauti ya Watanzania na wageni kutoka nje?
Wageni kutoka nje ya nchi walikuwa wanalipishwa shilingi 5,000.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa tuseme kwamba wamesimamisha kiaina aina tu, lakini kiingilio kilikuwa mgeni wa kutoka nje, na hata bango kule wameweka shilingi 5,000. Mtu ambaye ni Mtanzania mkubwa ni shilingi 2,000. Mwanafunzi au mtoto ni shilingi 1,000. Ndio kiingilio ambacho kimetofautishwa hivyo. Mtanzania ni shilingi 2,000, mgeni 5,000. Na walikuwa wanatoa vizuri tu.
Lakini pia tunaona yale maporomoko yamekaa hatari sana. Hakuna madhara yoyote ambayo yalishai kutokea labda kwa wageni wanaokuja, lakini pia na wenyeji wa mtaa huu
Maporomoko haya hapa yoyote yamekaa hatari hatari.
sana.
Yako sehemu kama nne, hapo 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 chini na kule chini, lakini yote yamekaa ni hatari hatari.
Hatari.
Na katika hatari hizi kuanzia hapa kwenda huko chini, wazee walikuwa wanaonya, yani tuseme kizazi cha hapa kilikuwa hakiendi yani kwenye maeneo kama wanafika, lakini hawawezi wakafika maeneo hatari. Hapo chini kuna poromoko kubwa linaitwa Chihanuka. Chihanuka maana yake kudondoka. Kwa hiyo jina wazee waliita Chihanuka. Kwa hiyo walikuwa wanakataza sana watoto huko wasiende, na hata watu wazima wasifanye mchezo sana huko. Ako Chihanuka, maana huko ukienda unadondoka. Kwa hiyo tumeishi hivyo si mpaka tumekuwa, haijapata kutokea mtu akadondoka. Lakini sasa kutokana na utalii huu, wageni wanapokuja hawaulizi, wengine wanapita hao si huku tunakuja kuambiwa mtu kadondoka huko, na ukidondoka hapo huwezi ukapona. Kadondoka wa kwanza yule alikuwa mwanafunzi wa MUM. Akadondoka mwingine huko huko mwanafunzi wa Mzumbe, chuo kikuu Mzumbe. Akadondoka mwingine tena jiwe likampiga hapa. Yule na zaidi wanafunzi wa vyuo hawa.
Jiwe lilitoka juu
Limetoka kule juu, hana habari, alikuwa anaongea na simu. Kwa hiyo limetoka huko linakuja jiwe kwa sababu lilikuwa linaruka, likaja likampiga kwenye sikio, kadondoka pale pale, amekufa. Alafu kuna mwingine aliingia kwenye kibwawa hicho hicho kidogodogo hicho aogelee, naye kafa. Tumemtoa hapo, tumekuja wote wageni.
na wote ni wageni kutoka mbali.
Kwa wenyeji hata siku moja huko hakuna mtu ambaye kishawahi kutembea akapata madhara, kwa sababu tunajua yani unapokuwa unaambiwa sehemu ipi ni hatari.
Sehemu ipi ni hatari zaidi?
Na mpaka sasa hivi hata watoto zangu mimi siwaruhusu waende, naambia kwamba msiende huko. Kuna njia kweli ya kupita kwenye jiwe unateremka, lakini sasa wenzetu wakienda wanaacha ile njia, wanachapuka waangalie chini. Ukitereza pale na kiatu ndio basi. Kwa hiyo madhara yanapatikana kwa wageni.
Kwa hiyo pia tunashukuru Mungu kwa sababu kizazi cha hapa kimekuwa kisikivu zaidi.
Kisikivu, kisikivu bwana, tunashukuru Mungu.
Okay, mambo yalikuwa mazuri sana, lakini pia ni kushukuru wewe mtazamaji wa Rans TV kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Naamini umepata kujua mengi zaidi kuhusiana na historia ya maporomoko haya ya maji ambayo ni vivutio vikubwa vya utalii hapa kwetu Tanzania. Mimi sina la ziada, jina langu ni Joyce Nyangasa, lakini pia nyuma ya kamera alikuwepo Sudi Feruzi. Nikutakie siku njema.